Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika mkoa wa Lindi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Namungo Football Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo mchezo huu kwa dakika zote 90 ulikuwa ni wa kuvutia kweli kweli kwa jinsi ambavyo vilabu hivi viliweza kupeana upinzani. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba umeweza kufurahishwa na jinsi ambavyo kikosi cha wekundu wa Msimbazi kimeweza kucheza dhidi ya Namungo, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie ni mchezaji gani ambaye ameweza kukuvutia katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Namungo Football Club. Fahamu, katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Simba walikuwa aggressive sana katika kutengeneza nafasi, lakini tunashuhudia katika nafasi ya 33 kupitia kwa mchezaji Willy Essomba Onana akipokea pasi safi iliyopigwa na fullback wa kushoto Mohamed Hussein, aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kuongoza, moja kati ya magoli safi sana ambayo ameweza kumfungwa na mchezaji Willy Essomba Onana, kwa sababu aliweza kuwapunguza mabeki wa klabu ya Namungo na kuweza kuscore bao safi na kuitanguliza klabu ya soka ya Simba. Lakini katika dakika ya 39 kupitia kwa mchezaji anayecheza eneo la ushambuliaji la klabu ya soka ya Namungo Kelvin Kongwe Sabato akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Namungo kwa moja ya bao safi sana mara baada ya mpira wa faulu ambao uliweza kupigwa na Hasani Kabailo, na mara baada ya hapo mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Namungo bao la kusawazisha. Lakini tunashuhudia mnyama Simba katika kipindi cha pili kwa upande mwingine. Katika kipindi cha pili tunashuhudia dakika ya 70 kupitia kwa mchezaji Edwin Balua aliweza kupiga moja ya free kick safi sana, na free kick hiyo ikaweza kuifanya klabu ya soka ya Simba kuweza kupata bao la pili. Lakini kabla mpira kumalizika, dakika ya 89 tunashuhudia kwa upande mwingine klabu ya soka ya Namungo waliweza kusawazisha bao kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Kennedy Juma kuweza kujifunga. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mpaka dakika 90 klabu ya soka ya Simba sambamba na kikosi cha timu ya soka ya Namungo wameweza kutupa moja ya mchezo safi sana.